Msikilizaji, ni sehemu ya 9 ya msimu wa kwanza wa simulizi yetu nzuri itwayo Wakala wa Siri. Katika sehemu iliyopita, sehemu ya 8, tulikuwa tumeishia pale ambapo Sajenti Warioba au Mwite Otieno alikuwa amefika katika nyumba ya mzee Polepole, mzee Mpole, sawa akamemkuta Fernanda kule. Unaambiwa kwamba hayo yote Sajenti hakuhesabu kuwa ni kitu chote, ni baada ya kuona chumba ambacho kilikuwa kina ceiling board, tandabui zikiwa zimetanda, vumbi lilikuwa limetawala. Alichofanya alishukuru tu kupata hifadhi. Kulala ndani ya chumba kwake kilikuwa ni kama pepo, kwani nyakati zingine kazi yake ilimpelekea kulala mpaka nje kwenye misitu, vichaka na mapoli ya kutisha, huku akiandamwa nyuma na mazimwi ya nyonyeo damu. Akili ya Sergeant ilikuwa imeanza kurudisha kumbukumbu kuanzia pale alipokuwa amefika kwenye nyumba ile. Sura ya Fernanda ilimfanya aone kama yupo kwenye ndoto ya ajabu. Nini ambacho kilimpata Fernanda mpaka kufika hapa? Vipi na ile jeraha? Akawaza, licha ya maswali ambayo alikuwa akimjia kama manyunyu ya mvua ya zavuli, lakini hayakufua dafu kuzima moto wa furaha aliyokuwa nayo kwa kukutana na Fernanda mahala pale. Kwa upande wa Fernanda chumbani alikuwa hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu iliyopita. Mtunzi akiwa ni Robert Heliel, director weni ndo ambaye anakusimulia simulizi tamu kweli kweli itwayo Secret Agent. Kuipata yote msimu wa kwanza mpaka mwisho na wa pili mpaka mwisho mpaka mwisho wa simulizi, basi ingia ndani ya Android application inaitwa SMX App, inapatikana pale Play Store, au tucheke kupitia WhatsApp nambari 0677062012. Kama unatumia iPhone basi utapata kukuhudumia kwa uzuri kabisa. Tunaendelea. Kwa upande wa Fernanda chumbani alikuwa akiwaza mambo yote yaliyotokea. Alifurahi sana kumwona Sergeant. Akataka kuamka na kumfuata Sergeant, lakini akili yake ikamuonya asilete chokochoko kwa nyumba za watu. Msaada wa kuwahifadhi kwenye nyumba yao ulikuwa ni mkubwa na hawakustahili kabisa kutendewa mambo ya hiana. Nisamehe sana Fernanda, nilikuwa na hasira tu. Belinda akaondoa ukimya katika chumba kile. Fernanda akaacha kuwaza na kumgeukia Belinda, kwa maana walikuwa wamelala kuwageuziana migongo. Usijali Belinda, mimi nimekusamehe. Hata mimi nisamehe ikiwa nilikukosea muda ule. Nimekusamehe Fernanda. Hapo wote wakatabasamu, urafiki ukamea tangu usiku ule. Baada ya ukimya mwingi kupita, Belinda akasema, na wewe ni askari wa usalama wa nchi? Kwa nini unauliza hivyo? Fernanda akasema, hakuna kitu, nimeuliza tu. Umejuaje kama mimi ni askari? Kwa sababu Jacob Warioba ni jasusi. Belinda akasema kwa kina mdadisi Fernanda. Unamaanisha Otieno? Ndio, huyo huyo. Belinda akasema. Ulijuaje kwamba Otieno ni jasusi? Au alikwambia? Fernanda akasema. Ndipo Belinda akamsimulia tangu siku ya kwanza Belinda alivyokutana na Sergeant kule kwenye jengo la SHDC. Akamsimulia matukio yote mpaka kunusurika kuuawa akaokolewa na Sergeant. Baada ya kukimbia kule SHDC, tukashauriana wapi tungekimbilia. Sergeant alisema kwamba yeye hawezi kukimbia kwa sababu kuna kazi maalum anatakiwa imalize. Akaniambia kwamba anipeleke mkoani akanifiche mara moja kwa sababu watu wale waliokuwa wamemfuata ni watu hatari na ambao wana mtandao mkubwa sana wenye nguvu. Baada ya kushauriana sana ndipo nikakumbuka kwamba kuna mjomba wangu aishie huko Kigamboni. Ndio huyu mzee Mpole ambaye ni kaka yake na mamangu mimi. Licha ya kushauriana sana, nikamshawishi Sergeant anilete huko, lakini alikataa kata kata. Hata hivyo, kutokana na muda kwamba ulikuwa umeenda, ndo tukakubaliana kwamba usiku wa leo tujifiche kwa mjomba, kisha kesho yake ndo tuendelee na mpango wetu wa kwenda huko mafichoni kwake anakopajua yeye. Belinda akasema. Akapiga mwayo kisha kaendelea. Tulipohakikisha kwamba tumewachenga na kuwapoteza kabisa, tukarudi mpaka kivukoni tukawa tumevuka. Sergeant akaniambia kwamba tuliache gari kwenye gereji ambayo haikuwa mbali sana na hapa. Ndio tukaliacha gari kule juu kule kwa mzee Mchonga kule. Tukatembea mpaka kufika hapa. Akapiga moyo tena, uso wake ulikuwa umechoka, usingizi ulikuwa umedhamiria kumshinda. Hata hivyo Belinda naye akajitutumua kushinda, akaendelea. Ndipo tukakutana na wewe humu ndani kwa mzee Mpole. Sasa na wewe utanielezea hadithi yako mpaka unafika hapa. Ningependa uanze na aliyekupiga risasi. Belinda akamaliza huku akiwa anasubiri kwa hamu kubwa kusikia simulizi ya Fernanda. Watu wabaya walinifukuza. Ubaya wakanifanyia, wakataka kuniua. He, wakuwe bila sababu. Hata kama mtu ni mbaya sidhani kabisa kwamba anafanya hivyo jambo kama hilo. Belinda akasema akimkatisha Fernanda. Mbaya hana sababu. Hata hivyo hao walikuwa na sababu ya kuweza kuvunja moyo wangu nimkose mpenzi wangu Otieno. Fernanda akasema alikuwa anadanganya.
Kwamba ni vita ya mapenzi? Belinda akasema akiwa amestaajabu. Ndivyo waweza kuiita, lakini wala mimi sikuwa napigana na yeyote yule. Wenye nguvu, wenye utajiri wao hufikiri kwamba kila kitu kizuri ni halali yao. Sisi wanyonge na fukara tunatuona kwamba hatustahili vitu vizuri. Wakataka kuniua ili wabaki na Otieno. Fernanda akasema akiwa anazidi kuongopa, na Belinda alikuwa yupo karibu kumwamini. Pole sana. Sasa hiyo risasi begani kawaje? Belinda akasema. Hapo Fernanda akaanza kujiuliza hivi, hakika alikuwa ni mwigizaji mwenye kipaji cha hali ya juu sana. Labda ungefikiria analia nini, hata yeye mwenyewe asingejua kinachomliza. Basi tu ndivyo uongo ulivyo, mara nyingi haunaga sababu. Wakanipiga sana kabla, kisha baadaye wakanitwanga risasi ya bega. Hapo nikazani kwamba nimekufa, kwani sikujua hata kilichotokea. Kumbe nilikuwa nimepoteza tu fahamu. Na hayo yote mzee Mpole aliniambia kwamba alikuwa amenikuta ufukweni nikiwa nimetelekezwa, nikiwa nimepoteza fahamu, huku jeraha la risasi lilikuwa linatoa damu. Hivyo ndivyo ambavyo ilivyokuwa ndugu yangu. Fernanda akamalizia kusimulia kisa cha uongo chenye hitimisho lenye ukweli. Basi huyo Belinda alikuwa akitoa machozi wakati akisimuliwa. Akamkumbatia na wote wakafarijiana. Wote walikuwa wamechoka siku ile. Hakutaka kuendelea, hivyo usingizi ukawachukua wakalala. Usiku ulizidi kunawili kadri masaa yalivyokuwa yanaenda. Yapata saa 8 giza likawa lina nguvu usoni pa nchi. Hakuna mbali kuwa macho, kila mmoja alikuwa katika ndoto yake. Hali ya mawingu ilizidi kuongeza sehemu ya giza katika usiku ule. Usiku wenye kutisha huwaga na vimbweka. Haukuwa usiku mzuri kwa Fernanda. Alikuwa akihangaika kwa kujigeuza geuza upande huu na upande huu kama mtu mwenye kuota ndoto mbaya. Labda ni lile jeraha lake lilikuwa linamsumbua. Baridi ambayo ilikuwa ikiingia ikamfanya Fernanda aamke. Maumivu kwenye bega lake la kulia ya lile jeraha risasi aliyokuwa amepigwa alikuwa akimsumbua sana. Akaamka, bado Belinda alikuwa amelala. Fernanda akaamka na kuketi kitandani, kisha kama amejifunga kanga katoka, kwani alikuwa amebanwa na haja ndogo pia. Akiwa amefika sebuleni akashtushwa na minong'ono ambayo ilikuwa ipo kwa nje kwenye dirisha la sebule. Zilikuwa ni sauti za wanaume wawili ambao walikuwa wakizungumza kwa sauti ya chini kabisa. Akajiongea polepole mpaka lilipokuwa dirisha. Akafungua pazia kwa tahadhari. Alipigwa na butwaa alipokuwa amemuona mzee Mpole akiwa na wanaume wawili wenye miili mikakamavu. Fernanda akajua ni wale watu wanaomtafuta sergeant. Akawasikia wakisema, lakini mzee mwenzako unaona makosa bana. Unawezaje kupokea mtu aliyejeruhiwa kwa bastola ukamweka ndani kwako? Huoni hilo ni kosa? Mzee Mchonga akasema, lakini akakatishwa na mwanaume mmoja ambaye alikuwa amekuja naye. Hatutaki kuzuru, na ndio maana tumekuja na mzee Mchonga hapa, ndiye aliyetuonyesha kwako. Gari yao waliiacha kwenye gereji yake. Kama sio ile gari wala tusingejua kwa urahisi kwamba alikuwa amekimbilia Kigamboni. Sabuni kwa usumbufu, amelala chumba kipi? Yule mwanaume akasema akiwa anamwambia mzee Mpole. Sawa, nimeelewa. Kwa mnataka nifanyaje? Mzee Mpole akasema. Fernanda alipokuwa amesikia hivyo akasonya. Huyu mzee ni mnafiki sana. Kumbe katusaliti. Fernanda akawaza huku akiwa anasonga upesi upesi kufuata mlango wa chumba cha senti. Taa zote zilikuwa zimezimwa, hivyo kulikuwa kuna giza, ingawaje taa za nje nuru yake ilikuwa imefanya mle ndani kuwa na nuru angalau. Fernanda akamwamsha sergeant, kisha wakatoka. Sergeant akiwa anafunga vifungo vya shati lake, bastola ikiwa ipo kiunoni. Walinyata mpaka sebuleni na kulifikia lile dirisha alipokuwa amesimama Fernanda hapo kabla. Lakini walipokuwa wamechungulia nje hawakuona mtu. Sergeant akamwambia Fernanda, labda ulikuwa kwenye ndoto wewe. Lakini Fernanda akasisitiza kwamba yeye hakuwa anaota. Mambo hayo yote walikuwa wameyafanya kimya kimya bila hata kuharibu utulivu wa eneo lile. Sergeant akiwa dirishani bado wakiwa wanajibishana, akashtuka kuona kitu kama kivuli kwa nje kikipita kuelekea ilipo miti ya mihogo. Hapo akamtuliza Fernanda, akaangalia nje akiwa anachungulia kwenye pazia la lile dirisha, lakini hakuona kitu. Hata hivyo asingejiongopea kwamba macho yake hayakuona kitu. Wakati akiwa anatafakari, ghafla upande wa chini kabisa akameona wanaume wawili wenye silaha wakiwa wamejificha. Kufikia hapo sergeant akajua kwamba watu wabaya wamewafikia. Tuondoke sasa hivi, sergeant akasema huku akiwa anamshika mkono Fernanda akimvuta, mkono mwingine akiitoa bastola yake mafichoni na kuikamata vizuri. Sasa tunaenda wapi? Mlango kutokea ni huu tu, Fernanda akasema. Angalia akisema, ghafla mlango ukawa umefunguliwa na bila akili yao kujua kwamba nini cha kufanya, punde akatokea mzee Mpole akifuatiwa na wanaume wawili wakiwa na silaha. Sergeant hakutaka hata kupoteza muda, Akawapiga wanaume risasi wakaanguka chini. Mzee Mpole akabaki amesimama kwa hofu akiwa anatetemeka. Nisameheni, tafadhali msiniue. Sikuwa na namna. Mzee Mpole akawa anajitetea, lakini kabla hajamaliza wanaume wengine wawili wakawa wametokea. Kitendo cha wanaume wale kuona wenzao wakiwa wamekufa, wakajificha na milio ya risasi ikalindima. Vita imeanza. Mzee Mpole akapigwa risasi ya ubavu akaanguka chini. Sajenta Fernanda walijua nini cha kufanya kwenye mazingira kama hayo. Kama mtu mmoja aliruka sarakasi na kujivilinga kama guzi la muhindi na kujificha huku wakijibu mapigo. Fernanda alikuwa amechukua bastola ya moja kati ya wale wanaume wa mwanzoni walikuwa wameuawa na Sergeant. Milio ya risasi iliwaita wale wengine waliokuwa huko mbali. Risasi zikalindima mpaka mke wa Mzee Mpole na Belinda wakaamka. Baada ya majibizano ya risasi kwa zaidi ya nusu saa, wale wanaume waliuawa na kutoa upenyo wa Sergeant na Fernanda kuweza kuwakimbia. Walipotea kwenye miti ya mihogo na kutokomea kwenye kiza, wakiacha nyumba ya Mzee Mpole ikiwa imevamiwa na shetani mwenye kiu ya damu. No, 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 hapana, turudi. Fernanda akasema akiwa amesimama kwa akiwa anataka kurudi. Una wazimu? Sergeant akasema. Kuna kitu muhimu nimesahau. Ingelikuwa ni bora ningelikufa kuliko kiacha kitu hicho. Kitu gani hicho? Sergeant akasema akiwa amemkatisha Fernanda. Simu. Fernanda akajibu. Simu gani na wewe? Hebu twende bwana, simu tanunua tu mbele kwa mbele. Sergeant akawa amesema. Utanunua simu ya Meja Venansi? Umesemaje Fernanda? Nimeacha simu ya Meja Venansi. Fernanda akasema na wote wakaanza kupiga hatua kurudi. Hawakuchukua muda kwani hawakuwa wamefika mbali. Wewe baki hapa, mimi ngoja nikaichukue. Uliweka wapi? Sergeant akasema. Hapana, twende wote tu. Ni hatari wewe kwenda mwenyewe. Hebu nisikilize ninachokwambia. Sergeant akawa amesema kwa sauti ya hasira. Unaijua hata simu ilivyo? Hebu acha ubishi Otieno. Basi wakaenda wote. Walipofika eneo bado lilikuwa lipo kimya lenye kutisha. Miili mitatu ilikuwa iko nje kabisa ya nyumba. Miili miwili ilikuwa iko mlangoni. Wakafika mlangoni, ghafla wakasikia sauti ya mwanaume akiwa anafoka na mwanamke akiwa analia. Wakajua aliyekuwa analia alikuwa ni Belinda kutokana na sauti yake. Wakaingia, kumbe walikuwa wanaume wawili wakiwa wamewaweka chini ya ulinzi Belinda pamoja na mke wa Mzee Mpole. Pigani kupiga zikaanza. Adui wawili wakajificha katika chumba alichokuwa amelazwa Fernanda mchana, ambacho ndicho chenye simu ya Meja Venansi. Mwingine akauawa pale pale. Kisha wale wanaume wakawa wanaongea na simu wakiwa wamejifungia kwenye kile chumba. Walikuwa wakitoa maelekezo ya wapi walipo na wapo katika mapigano makali na Sergeant Warioba. Mazungumzo yao yaliwatahadharisha Sergeant na Fernanda kwamba wana muda mfupi ujao kikosi kingine kitawasili pale, hivyo itawapasa wafanye upesi. Sergeant akawa anafikiria cha kufanya. Muda nao ulikuwa ukienda. Hutotukimbia Sergeant, mwisho wako umefika. Umechokoza nyuki kwenye mzinga wake. Sasa subiri kung'atwa. Mwanamume mmoja akasema akiwa yuko chumbani. Nilisema mauti imekuja mume wangu. Hukunisikia? Mke wa Mzee Mpole alikuwa yuko pale chini akiongea na mume wake ambaye alikuwa akikoroma nusu ya kufa. Sergeant, wewe Sergeant, unajifanya unisikie si ndio? Subiri tutazibua hayo masikio yako tu. Wewe ni adui wa taifa. Ipo wapi chipu na sample ya uchunguzi? Ile mwanaume akaendelea kusema. Sasa tufanyeje Otieno? Tutaendelea kumsikiliza huyu mwehu akiwa anasema hayo au tuwasubiri hao wanaokuja kuja kutukamata? Fernanda akasema. Punde Sergeant akakumbuka jambo. Ataingiza mkono mfukoni akatoa dawa fulani hivi kama Panadol, kisha akawa ametoa kibiliti cha gesi na kuichoma ile dawa. Ilipoanza kutoa moshi akairushia ndani ya kile chumba cha wale wanaume waliokuwa wamejificha. Wanaume wakaanza kukohoa huku mmoja akiwa anajaribu kuizima ile dawa kwa kuikanyaga. Kisha baada ya dakika 5 kukatokea ukimya. Sergeant akauvunja ule mlango na kuingia ndani na kukuta wanaume wakiwa wamelala na koroma. Ilikuwa ni dawa ya kulevya na ya usingizi. Wakaichukua ile simu ya Meja Vanessa wakatoka wakiwa pamoja na Belinda. Lakini ghafla hawajafika mbali wakiwa wanapotelea kwenye miti ya mihogo, ndio inaitwa kisamvu. Wale maadui walikuwa wameshafika na kuwakabili tena. Tena wakati mmoja akimpiga risasi Sergeant ili amue, ndipo Belinda akajitokeza na kukaa mbele ya Sergeant kama ngao, na ile risasi ikampata yeye kifua badala ya Sergeant. Papo Belinda kaanguka chini na kufa. Ilikuwa ni tukio lenye kutisha na lilokuwa limemsononesha sana Sergeant. Fernanda akamvuta Sergeant na kumwambia waondoke kwani Belinda ndo ameshakufa huyo. Wakaondoka wakikimbia huku midomo ya risasi yenye uchu ikiachama kuwameza. Walitokea kwenye korongo ambalo ndani yake kulikuwa kuna mto mdogo wenye maji machache huku kukiwa kuna miti mikubwa na vichaka. Walikuwa wakirusha risasi huku wakiwa wanakimbia, kujificha kwenye miti kufuatia ile korongo. Wakapandisha mpaka walipokuwa wametokea kwenye miinuko ambapo juu yake ilikuwepo uzio wa senyenje.
Wakavuka ile senyenje kwa chini wakipita na kuzama ndani ya lile eneo ambalo halikuwa na nyumba yoyote ile isipokuwa shamba kubwa lenye mihogo na minazi. Fernanda alikuwa amekimbia akawa amechoka, jeraha lake alikuwa amelichokoza. Maumivu makali alikuwa anazidi kumpa kero. Hata hivyo hakuwa na chaguo zaidi ya kuchagua kuyapuuza tu, lakini hakuweza kupuuza kuchoka kwake. Pumzi ilikuwa imemwishia. Walikuwa wamekimbia umbali mrefu sana. Tuache kwanza wapenda nao msikilizaji, twende upande mwingine wa simulizi. Na kupongeza sana Mr. Daniel kwa kazi nzuri ambayo unaendelea kuifanya. Sikukosea kukuweka kwenye nafasi hiyo. Njia yetu ni nyeupe, lakini inatupasa kuendelea kuhakikisha kwamba hakuna wa kuvuruga mipango yetu. Propaganda zinazoendelea mitandaoni, kwenye vyombo vya habari zinatuweka kwenye hatua nzuri zaidi. Wafanyabiashara wakubwa karibu wote tumewaweka kwenye mabawa yetu. Watu mashuhuri kama wanamuziki, waigizaji pamoja na viongozi wakubwa wa kidini wapo upande wetu. Kazi iliyobaki ni kufuatilia asitokee msaliti miongoni mwetu wa kuweza kutusaliti. Mnajua adhabu ya msaliti? Nitamuua kwa mikono yangu mimi mwenyewe. Akameza mate kisha kaendelea. Kuna mtu mwenye swali au neno lolote la kuongeza? Kisha mwanaume mwingine ambaye alikuwa yupo kwenye kile kikao cha siri akanyosha mkono akaruhusiwa kuzungumza. Mheshimiwa Rais, na kushukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Sikuwa na jambo kubwa la kusema isipokuwa ni huyu Askofu Joshua Kalima. Yule mtu akawa amesema. Rais akamkatisha. Askofu Joshua dake inachemka. Nafikiri wiki tutakuwa tumeshamaliza. Ingawa nimemtuma mtu amshawishi kwa mara ya mwisho kwamba awe upande wetu kisha amchunguze yupo na akina nani. Akikataa kuwa upande wetu basi hatutakuwa na namna, itabidi kumwangamiza tu. Rais akasema. Lakini Mheshimiwa Rais, unafahamu kabisa Askofu Joshua ana wafuasi wengi. Mbali na hivyo pia mashirika na taasisi kubwa za kimataifa hasa za nchi za magharibi wapo nyuma yake. Naona itakuwa ni hatari sana kama tukimaliza. Inaweza kutuletea shida katika kuiongoza serikali. Mr. Gombe akasema, huku watu wengine ambao walikuwa hapo kwenye kile kikao kionekanika kukubaliana na maneno alichokuwa anakisema. Sikiliza Gombe, Askofu Joshua hana dola, sisi ndio wenye dola. Huna haja ya kuweza kumhofia, tuna kila nyenzo za kukabiliana naye. Hawezi kututisha na kuwa kikwazo katika kutimiza mipango yetu. Kama hatutamuua, tupe pendekezo, tumfanye nini akae kimya. Rais akasema. Kilikuwa ni kikao cha siri chenye watu 7 ambao wote walikuwa ni wanaume. Kati yao alikuwepo mzee mmoja mwenye umri upatao miaka 67 hivi. Mzee huyu muda wote alikuwa kimya pasipo kusema jambo lolote lile. Baada ya mjadala ule wa namna ya kukabiliana na Askofu Joshua, kila mmoja akatoa wazo lake. Yule mzee alikohoa kidogo, kisha watu wote wakakaa kimya na kumtizama. Kuhusu Askofu Joshua niacheni mimi. Ndani ya siku 3 nitaleta ripoti hapa. Tunaweza kujadili ajenda nyingine. Yule mzee akasema. Watu wote wakatabasamu huku Mheshimiwa Rais akimtania mzee yule. Baada ya kukubaliana kuwa suala la Askofu Joshua litashughulikiwa na yule mzee, Mheshimiwa akaendelea kusema. Mr. Gombe, hakikisha mambo yote yanayoendelea kwenye kikundi cha Ambagoni unanipa taarifa. Zipo taarifa kwamba yule mwanamke komando kutoka taasisi zetu za siri za usalama aitwaye Fernanda aliyekuwa ametekwa na kikundi cha Ambagoni akatoroka, aliokotwa ufukweni huko Kigamboni. Taarifa zinasema kwamba ana simu ya Meja Venance ambayo alikuwa ameitoa katika nyumba ya Meja Venance. Kundi la Ambagoni linaitaka hiyo simu kwa hali na mali. Kama mjuavyo, Meja Venance kumbe alikuwa msaliti wetu akitoa siri zetu kwa kundi la Ambagoni. Baada ya kundi lao kugundua kwamba tulikuwa tumeshajua kwamba Meja Venance anatusaliti, ndipo akauawa. Wakati akiwa anaongea hayo, Mr. Gombe alikuwa yupo kwenye lindi la mawazo, kichwani zilikuwa zinamjia kumbukumbu za siku ile Meja Venance alivyokuwa ameuawa. Akakumbuka. Hello Venance, kwema? Mr. Gombe alikuwa anaongea na simu na Meja Venance kwenye simu akiwa yuko ndani ya gari. Kwema kaka, usalama upo maana simu za usiku sio kawaida. Meja Venance akawa amesema akiwa yuko simuni. Sio kwema kaka, nipo njiani nakuja. Dakika kama 10 nitakuwa niko hapo mkuu. Vipi kaka, kuna tatizo gani? Meja Venance akawa amesema. Nipo njiani, vumilia kama dakika chache hivi nitakuwa niko hapo. Mr. Gombe akasema. Wamegundua? Ungeniambia mapema kwamba na wewe pia ni mshirika wa asili wa Ambagoni. Subiri nakuja. Mr. Gombe akasema. Akakatisha kwenye barabara ambayo ilikuwa inaingia katika mitaa ambayo alikuwa anaishi Meja Venance. Ulikuwa ni usiku wa saa 5 kuelekea saa 6 za usiku. Da, sasa itakuwaje ndugu yangu? Nimekwisha kaka. Meja Venance akasema.
Hakuna kitachoharibika, usihofu. Mimi ni kama ndugu yako, urafiki wetu ni wa kufa na kupona. Na ndio maana nikakwambia kwamba subiri, nipo hapa ndo nakatiza hii hapa kona naingia kwenye barabara ambayo ipo nyumba yenu hapa. Subiri kidogo, Meja Venance akasema akiwa amemkatisha Mr. Gombe. Meja Venance, Mr. Gombe alikuwa akiita kwenye simu lakini hakuitikiwa. Alishtuka akisikia mlio wa risasi kupitia simu yake, kisha ikasikika vishindo vya watu wakiwa wanapigana. Kwa haraka akaongeza mwendo wa gari, na kwa vile hapakuwa mbali kutokea pale alipokuwa, haikuchukua hata dakika moja, alikuwa ameshasimamisha gari lake mbele ya geti la nyumba ya Meja Venance. Akatoa bastola yake na kuishika mkononi akiwa kajiandaa. Alafu akatoka ndani ya gari akafungua geti na akakuta lipo wazi. Alipokuwa ameingia ndani akakuta walinzi wawili waliokuwa kwenye sare za wakiwa wamekufa. Akazidisha umakini zaidi, akasonga mpaka kwenye mlango wa ile nyumba. Akasikilizia, akakuta kuko kimya, akagusa kitasa polepole. Mlango pia ulikuwa upo wazi, akaingia sebleni akakuta ikiwa na giza. Akapita na kuikuta korido ya kuelekea kwenye vyumba akiwa ananyata, akashtushwa na kelele za mwanamke ambaye alikuwa anajitahidi kupiga kelele lakini mdomo wake ukawa umezuiwa. Kisha akawa amesikia sauti ya mwanaume ikiwa inafoka kumtisha na kumnyamazisha yule mwanamke. Mr. Gombe akajua kwamba huyo ni mke wa Venance aliyekuwa analia. Upesi upesi kwa tahadhari akaribia kwenye mlango wa chumba zilipokuwa zinatokea zile kelele. Akaufungua polepole huku bastola ikiwa tayari mkononi mwake. Alifungua mlango akapokelewa na chumba chenye mwanga ambacho kwa mbele ulikuwepo mlango mdogo kama wa choo na bafu. Kisha mkono wa kulia kulikuwa kuna mlango wa chumba kingine. Bado alikuwa anasikia kelele za mwanamke alikuwa amefungwa mdomo, huku mikiki mikiki ikiwa inaendelea. Hiyo ilimwambia kwamba tukio la ubakaji lilikuwa likiendelea. Akafungua mlango kwa upesi kama umeme, kisha akawa amepokelewa na taswira ya mwanaume mmoja alikuwa amemlalia kwa juu mwanamke. Akakimbia na kumpiga kichwani yule mwanaume kitako cha bastola. Muda wote alikuwa kavaa gloves mikononi. Yule mwanaume akasimama, lakini kabla hajafanya chochote kile alipigwa ngumi ya uso akapesuka. Mr. Gombe akamtizama yule mwanaume akamtambua alikuwa ni mtu kutoka katika kundi la Ambagon. Akampiga risasi ya kichwa kabla hajaongea jambo lolote lile, maana alikuwa anataka kuropoka. Mr. Gombe hakutaka mke wa Meja Venance asikie maneno ya yule mwanaume. Mr. Gombe akiwa amesimama akipumua kama bata dume, akashtuka alipouona mwili wa Meja Venance ukiwa umelala sakafuni ukitoa damu nyingi zilizopaka karibia chumba kizima. Huku akiwa na majeraha makubwa ya risasi, mke wa Meja Venance akiwa amenusurika kubakwa, alimkimbilia Mr. Gombe na kumkumbatia akiwa na kinguo chake laini cha kulalia. Akawa analia akiwa amekumbatiana na Gombe. Baada ya kumfariji sana, ndipo Gombe akamwambia mke wa Meja, hapa sio sehemu salama tena, tuondoke nikupeleke kwangu. Mtoto yuko wapi? Yupo chumbani kwake, mke wake amejibu. Vaa tukamchukue tuondoke. Usiku huu jamani? Sio usiku huu, inamaanisha sasa hivi, Gombe akasema. Basi mke Venance akavaa kisha akawa ameenda kumchukua mtoto chumba kingine. Mtoto alikuwa akimuuliza mama yake maswali, lakini mama yake alikuwa akimdanganya huku akiwa anajizuia asilie kuficha huzuni usoni mwake. Hata alipokuwa ameulizwa alipo babake, ndiye manager Venance akadanganya pia kwamba alikuwa ametoka ameitwa kazini. Kutokana na kazi babake ilikuwa ni kawaida babake kuondoka hata usiku, hivyo hilo alikumpa wasiwasi mtoto. Wakatoka nje, lakini Gombe akawaomba wamsubiri aingie ndani kwani kuna jambo alikuwa amelisahau kulifanya. Gombe akaingia ndani akaufuata mwili wa yule mwanaume muuaji, akampekua katika mifuko yake ya suruali, akakuta namba aliyokuwa anajua fika ni ya kiongozi wa Ambagoni. Akaandika ujumbe usemao, fanyeni haraka, nimezidiwa, ingawa nimemuua. Kisha akawa ameituma. Baada ya hapo akawa ametoka. Akawachukua mke wa manager Venance na binti yake, wakaingia ndani ya gari la Mr. Gombe lililokuwa limeegeshwa nje ya geti la nyumba ya Meja Venance, wakaondoka. Wakiwa njiani wakapishana na gari ambayo Gombe alikuwa akiifahamu. Alijua fika gari lile lilikuwa linaelekea kwa Meja Venance. Kumbukumbu hizo za Mr. Gombe alizokuwa akiziwaza zilikatishwa na sauti ya Mheshimiwa Rais katika kikao kile. Mr. Gombe, unawaza nini? Mheshimiwa Rais akawa amesema. Oh, tupo pamoja mkuu, Gombe akawa amejibu. Tuweni makini, hatutaki uzembe wote ule katika shughuli zetu. Mwezi ujao ni uchaguzi, nyote mnajua kwa kushinda kwangu ni kushinda kwenu. Kuanguka kwangu ni kuanguka kwenu. Kama mnielewi vizuri, jaribuni kufikiria miradi yenu ambayo mlioanzisha, ambayo kama sio mimi kuwalinda ingelikuwa imeshajifia. Hamlipi kodi. Na karibu tenda zote zile kubwa kubwa tunakuwa tunawapa ninyi na washirika wenu. Kwa mfano Mzee Kibangu, kampuni lako la ukandarasi na uhandisi Tumelipatia mara nyingi tenda ambazo zimekufanya kuwa na pesa nyingi mpaka kufikia hatua umeanzisha biashara za hoteli nchi za Ulaya. Sijui kama tunaelewana, lakini Mheshimiwa Rais akasema, mbona tunaelewa sana mkuu, wewe toa shaka kabisa. Utashinda kwa kishindo awamu hii. Hakuna aliye tayari kuwa maskini. Tumeshaonja maji ya maiti, hatutaki tena kuweza kuyaacha. Utashinda. Hapa tunachojadili sio kushinda kwako Mheshimiwa Rais, kwani hata washindani wetu pia wanajua kwamba wewe ndio utakayeshinda. Tunachojadili hapa ni namna ya kuweza kuwashughulikia maadui zetu yasije kutokea yale ya Meja Venance. Mzee Kibangu akasema, ndiye yule aliyekuwa amesema kwamba achiwe amshughulikie Askofu Joshua. Kesho nitakutana na vyama vya upinzani Mamruki kusudi watoe tamko kutuunga mkono. Kuhusu vyombo vya habari, wote wanaogopa, hawezi kabisa kutangaza habari za mahasimu wetu isipokuwa habari mbaya tu. Mr. Daniel akasema, kuhusu masuala ya ulinzi na usalama kila kitu kipo sawa. Adui zetu hawana mbinu za maana za kuweza kushinda Mheshimiwa Rais. Tunachohangaika hapa ni kuhakikisha kwamba tunamkamata huyo mwanamke aliyekimbia na simu ya Meja Venance. Bila shaka simu hiyo itakuwa ni muhimu sana kwetu. Maana ile siku tulikagua nyumba yote na tukakuta simu moja tu. Hatukujua kwamba kuna simu nyingine sirini, lakini bado na mashaka sana mkuu. Kuna kitu hakiko sawa. Mkurugenzi wa idara ya usalama wa taifa alisema. Kitu gani iko? Watu wote kama mtu mmoja akasema, unajua ile picha ya tukio la ile siku bado kiusalama bado inaacha maswali mengi sana. Hebu fikiria, tulipanga wote hapa sisi watu 7 kasoro mmoja ambaye ndiye Meja Venance. Tulipanga kwenda kumteka Meja Venance na kumhoji juu ya usaliti wake kisha tungemuua. Lakini cha kushangaza siku ile tumefika nyumbani kwa Meja tukakuta miili miwili ikiwa imeuawa kwa kupigwa risasi. Meja Venance akiwemo. Maganda ya risasi yanaashiria kwamba zilitumika bastola 3, ingawaje miili ilikuwa ni miwili pale chini. Baada ya uchunguzi, ripoti ilipotoka, yale maganda ya risasi yalionyesha kwamba bastola iliyotumika ni ya yule mwanaume na nyingine bastola ya Meja, ambazo zote tulikuwa tumezikuta pale pale eneo la tukio. Bastola ya tatu iliyotumika haikujulikana ipo wapi. Hii inamaanisha kwamba alikuwepo mtu wa tatu. Akameza mate kisha kaendelea. Jambo jingine ni kutokujulikana alipo mke wa Meja Venance na binti yake. Wazo la kusema kwamba yeye, yani mke wa Meja, ndiye ambaye alikuwa amefanya tukio lile la kikatili akaamua kutoroka, na kataa kabisa. Nina wazo la kwamba ametekwa na mtu asiyejulikana kwa sababu zifuatazo. Eneo lile katika kile chumba kulikuwa kuna nyayo za viatu zilizokuwa zimekanyaga damu ambazo zilikuwa ni tofauti kabisa na viatu vya yule mwanaume ambaye alikuwa ameuawa pamoja na Meja Venance. Vipimo vyake vilikuwa ni inchi 11 kasoro. Hii inamaanisha kwamba alikuwa ni mwanaume mwenye urefu wa kati. Pia tulipokuwa tumeishika ile simu ya yule mwanaume ambayo ilikuwa ipo kifuani kwake, jambo hilo lilitupa picha kwamba kuna mtu ambaye alikuwa amemwekea ile simu kifuani. Isingewezekana simu kukaa kifuani kwa jinsi ambavyo alivyokuwa amelala. Yaani apigwe risasi ya kichwa, aanguke chini alafu simu ikae kifuani. Hapana, kijasusi hiyo inaashiria kwamba kuna mtu ambaye alikuwa amemwekea simu yake kifuani. Kama hiyo haitoshi, akakoa kidogo kisha kaendelea. Ile simu tulipoifungua tulikuta ujumbe uliotoka kuandikwa dakika chache tu zilizokuwa zimepita tangu tulipokuwa tumefika pale. Muuaji wa yule mwanaume bila shaka hakumuua Meja Venance, ila inaonesha yule mwanaume ndiye aliyemuua Meja Venance, kisha baadaye akataka kumbaka mke wa Meja kutokana na namna jinsi kitanda kilivyokuwa tumekikuta kilikuwa kimevurugika sana, na mashuka yake yalikuwa na nyayo za damu za yule mwanaume. Pia mashuka yalikuwa na harufu ya manukato ya yule mwanaume iliyokuwa imechanganyikana na marashi ya mwanamke. Hata tulivyokuwa tumenusa nguo za yule mwanaume ambaye alikuwa ameuawa, alikuwa akinukia marashi ya kike yanayofanana na marashi ya kwenye mashuka ambayo bila shaka ni marashi ya mke wa Meja. Kisha aliyemua yule mwanaume akatokea na kumuua yule mwanaume. Alafu baada ya kumuua ndo akaamua kuandika ujumbe kisha akawa ameweka simu juu yake. Muuaji aliyemuua mwanaume aliyemuua Meja Venance lazima atakuwa anajua kundi hilo la Ambagoni au ni mwanachama wa kikundi hicho. Lakini najiuliza, kama ni mwanachama wa kikundi hicho iweje wamuue mwenzao? Na kama sio mwanachama, alijuaje namba zile ambazo hata sisi tunazijua ni za kiongozi wa Ambagoni ambaye mpaka leo hii tunahangaika kumtafuta? Hapo akanyamaza, wote walikuwa wakitafakari maneno hayo. Mr. Gombe alikuwa kimya tu kwa hofu ikitembea katika mishipa yake ya damu. Yeye ndiye alikuwa ameshuhudia tukio lile na ndiye ambaye alikuwa amechukua familia ya Meja Venance na kuhifadhi nyumbani kwake.
Nguo ya kulalia mke wa Venansi tulikuta juu ya kitanda. Hii inamaanisha alibadili ndo akaondoka kutokana na kuwa ilikuwa iko juu ya zile nyayo za damu za viatu vya yule mwanaume. Jambo la mwisho ni kuhusu marashi ya manukato ya ile simu. Tulipoinusa ile simu ilikuwa na marashi yenye harufu tofauti na harufu ya yule mwanaume ambaye alikuwa ameuawa. Pia ilikuwa tofauti na harufu ya marashi ya Meja Venansi pamoja na harufu ya marashi ya mke wa Meja. Kwani tuliangalia vipodozi vyake hatukuona hata kipodozi kimoja chenye harufu kama ile. Harufu ya manukato yale hutumiwa na wanaume zaidi, hasa watu wazima wa kuanzia miaka 40 wenye vipato vikubwa. Hii ni kusema kwamba muuaji wa Venansi, Meja, hakuwa kijana mdogo au mtu mwenye uchumi wa kawaida au uchumi wa chini. Lazima atakuwa ni mtu mzima mwenye kipato kinachoeleweka. Huyu aliyemteka mke wa Meja Venansi ndiye ananipa mashaka. Lazima mke wa Venansi atakuwa anafahamiana naye. Wasiwasi wangu isije kuwa yupo kati yetu hapa. Mkurugenzi wa idara ya usalama wa taifa akanyamaza, kisha akawa anawaangalia wanakikao kwa zamu. Alipofika kwenye uso wa Mr. Gombe akatulia kwa kitambo, jambo ambalo Gombe lilimshtua sana, ingawaje alijikaza kuficha hila yake isigundulike kama ndiye yeye alikuwa amefanya yote. Sikuwa mjinga, nilibadili kutumia marashi na mafuta yale tangu nilipokuwa nimefanya ile tukio. Nilijua tu kwamba haya yangeweza kutokea. Mr. Gombe akawaza, lakini akiwa anawaza ghafla moyo wake uliingia baridi baada ya mkurugenzi wa idara ya usalama wa taifa kusema, ile marashi niliwahi kuyasikia kwenye vikao vyetu. Sikumbuki vizuri nani alikuwa akiyatumia, ila nina mashaka makubwa na mtumiaji wa marashi yale ana ukaribu wa kile kilichotokea siku ile. Rafiki yake Meja Venansi ni nani hapa kama sio Mr. Gombe? Mwanaume mmoja mfupi mwenye upara na kitambi akasema. Hapo kila mtu akamtizama Mr. Gombe, lakini Mheshimiwa Rais akamtetea. Mheshimiwa Rais alikuwa akimwamini sana Mr. Gombe kutokana na mishemishe alizokuwa anafanya naye. Tuachane na jambo hilo. Hiyo si Meja Venansi, hakikisha kwamba inapatikana. Kumbukeni yeye ndiye ambaye alikuwa katibu na mweka kumbukumbu wa vikao vyetu hapa. Huyu mwanamke akamatwe ndani ya masaa 48 na huyo sergeant. Lakini Mr. Lusingi, hawa si vijana wako kabisa. Iweje watusumbue kiasi hiki? Rais akawa amesema. Mheshimiwa Rais, ni kweli kabisa hawa ni vijana wangu. Wote ni wanakitengo katika usalama wa taifa letu. Tatizo lao wao wanapenda sana haki. Kimsingi wao ni wana uzalendo uliopitiliza kwa taifa lao. Mr. Lusingi ambaye ndiye mkurugenzi wa idara ya usalama wa taifa akasema. Hapo hapo alikatishwa. Unamaanisha kwamba sisi wazalendo? Mheshimiwa Rais akasema, kisha wote wakacheka. Mheshimiwa Rais, hatuna haja ya kuanza kujadiliana mambo kama hayo. Kila mmoja anajua ukweli moyoni mwake kwamba sisi ni wazalendo au ni wachumia tumbo tukilinyonya tu taifa hili. Tutahangaika kuwatafuta hawa watu. Hawezi kutukimbia, ingawa jambo hili tunalifanya kwa siri kwa sababu wanausalama wengine wanawajua Sergeant na Fernanda kama wazalendo. Hivyo hatutawahusisha kwa lolote lile. Hatutaki pia waangukie katika mikono ya polisi. Ni bora wakamatwe na hilo kundi la Ambagoni. Jambo moja la hakika ni kwamba Sergeant Warioba ana ujuzi na uzoefu mkubwa sana wa kijeshi, kiulinzi na kijasusi. Hivyo lazima tuwe makini. Mr. Lusinga akasema. Serikali haiwezi kuogopa kinyago ilichokichonga yenyewe. Huyo sergeant ni mende tu kwenye kinyesi. Mheshimiwa Rais akasema. Lakini Mheshimiwa Rais, Bwana Kinyunumba, tambua kabisa tunachokifanya watu wengi hawakijui. Na kama siku akijua kwamba tupo kwa ajili ya maslahi yetu na wala sio maslahi ya taifa, hawatatuunga mkono. Fikiria wafanyakazi wa umma, mishahara yao ilivyo midogo, jeshi la polisi, watumishi wake nao pia hivyo hivyo, makazi yao duni, mishahara yao ya bei ya mkaa. Hata hilo jeshi halitusapoti Mheshimiwa Rais. Kusema sergeant hawezi kushindana na serikali, tutakuwa tunajidanganya. Yeye hashindani na serikali bali anashindana na wahujumu uchumi na wachumi ya matumbo. Mr. Lusingi akasema. Kwa hiyo nataka kusema nini labda? Au uko pamoja naye nini? Unabishana na mimi? Rais Kinyanumba akawa amesema, hapana mkuu, sibishani na wala sina ubavu wa kuweza kukuzuilia wewe neno lolote lile. Basi nawataka hao wadudu ndani ya masaa 24 wawe hapa, ima wangali hai au mizoga yao. Kikao kimefungwa. Rais Kinyunumba akawa amesema akiwa ameghadhibika kweli kweli. Kikao cha siri kiliisha, wanakikao kama wameondoka, kila mmoja kama amepanda gari lake na kuelekea nyumbani kwake, huku rais akirejea Ikulu. Umati mkubwa wa watu ulikuwa umekusanyika kwenye sehemu ya kuuzia magazeti kama ilivyo desturi kwa nyakati za asubuhi.
maeneo ya mitaa ya jiji la Dar es Salaam. Wengi wao walikuwa ni wanaume wenye umri wa kati, wachache wakiwa wazee. Habari kubwa ambayo ilikuwa imegonga vichwa vya habari vya magazeti karibu yote ilikuwa ni habari ya viongozi watatu wa vyama vitatu vya upinzani kumuunga mkono Rais Kinyunumba ambaye anawania kiti cha urais kwa awamu ya pili. Kinyunumba tutawezana. Moja kati ya magazeti yalikuwa ameandika hivyo, likiwa ni habari na picha kuwaonyesha viongozi watatu wa upinzani wakiwa hapo kwenye picha pamoja. Solomon Shimoni wenzake wamfukia. Gazeti jingine lilikuwa limeandika likiwa lina picha ya Solomon Ngazi akiwa ameshika tama, ndiye mgombea wa kiti cha urais katika chama kikuu cha upinzani anayemnyima usingizi Rais Kinyunumba. Magazeti mengine yalichora picha za katuni kumdhihaki Mr. Solomon huku yakimsifia na kumpongeza Rais Kinyunumba. Gazeti jingine likaandika, Kinyunumba shujaa wetu. Hakuna shujaa, uongo na ulafi wa mali za umma ndo shujaa. Mtu akila haridhiki bado anataka kula tena na tena. Imetosha sasa jamani. Hakuna lolote lililofanyika kwenye nchi zaidi tu ya watu wachache kujinemesha tu wao na familia zao. Kijana mmoja alisema jambo hilo likawa limezua mjadala. Hakuna kilichofanyika. Wewe kijana, hebu chunga mdomo wako. Wanasema mdomo uliponza kichwa. Mzee mwenye mvi ambaye alikuwa yupo karibu na yule kijana kama mkaribia sana yule kijana. Mnatazama mdomo tusile wala tusiseme. Tumechoka sasa. Mnatutishia, mnatunyamazisha tu ili nyie mle tu wenyewe. Tukipaza sauti zetu mnasema kwamba mdomo uliponza kichwa. Tumechoka sisi. Yule kijana akasema. Useme tumechoka, sema umechoka kwa nafsi yako mwenyewe. Ninyi vijana wa siku hizi mnapenda mambo rahisi sana. Kazi hamtaki, mnakalia kupiga soka vijiweni. Acheni Kinyunumba alete maendeleo. Hamjui nchi ilipotoka nyinyi. Mmeikuta ina barabara, shule, hospitali, umeme, maji. Watu wanaishi kwa amani. Kama mngezaliwa wakati wetu labda mngeweza kuona maendeleo yanayoletwa na serikali. Mzee akasema. Minong'ono ya chini chini ikawa inaendelea, wengine walikuwa wanampinga yule mzee huku wengine wakiwa wanaungana naye. Hayo yaliyofanyika hayawapi walali viongozi kuwa mafisadi na uhujumu uchumi wa nchi. Hebu angalia vijana wa nchi walivyokata tamaa. Sio ajabu hata wajukuu wa watoto wako hali zao ni ngumu na bado wewe unaona kwamba hiyo ni sawa. Uliwahi kufika kwenye hizo hospitali ukaona kinachoendelea? Vipi huko shuleni nako? Ulienda kuona jinsi watoto wanavyokuwa wanasoma kwa tabu? Hakuna vitabu. Hakuna walimu wa kutosha. Na zile shule zinazotosha walimu bado hawalipi maslahi vizuri. Au madaktari na wahudumu wa afya, uliwahi hata kuuliza changamoto zao? Vipi huko mahakamani? Kuna mahakama ngapi hapa nchini za kuhakikisha kwamba haki inatendeka? Uhaba wa mahakama na serikali kushindwa kuajiri mahakimu na majaji wengi, huoni kama inarudisha maendeleo ya jamii? Yule kijana akawa anaongea kwa uchungu kiasi cha kushindwa kujizuia kumeza mate, kisha kaendelea. Pamoja na mambo yote hayo, bado viongozi wanatuibia, wanajilimbikizia mabilioni ya pesa bila kuhurumia wananchi. Wananyonya wananchi, mwaka huu tutaona. Wakati akiwa anaongea hivyo, wakatokea wanaume wawili wakamkamata yule kijana. Niachieni, ninyi na kina nani? Nimesema niachieni nyie mbwa mwitu. Yule kijana akawa anapiga kelele na kuonekana kwa kumtetea. Watu wote waliokuwa eneo lile la kununulia magazeti na wapita njia walikuwa wakimshangaa tu badala ya kumsaidia. Nisaidie ndugu zangu, hawa watu sio wazuri. Kosa langu ni lipi? Nimefanya nini eti mpaka wanibebe kama kikaragosi? Nisaidieni ninyi watu. Yule kijana akaendelea kulalamika huku akiwa anabebwa mpaka alipokuwa ameingizwa ndani ya gari lenye vioo vyeusi. Akasomba kusikojulikana. Yule mzee akasema, asiyefunzwa na mamae hufunzwa na ulimwengu. Kijana ana adabu kabisa. Anajifanya mjuaji sana, ngoja wakamshone mdomo. Minong'ono ikazuka tena, wengi wakimuunga mkono yule mzee hata kama ni unafiki basi ni mradi tu kujihakikishia usalama. Wachache walionyesha sana kutokubaliana na tukio lile. Kwa waliona kama vile unyanyasaji wa raia na kuwanyima haki na uhuru wa kujieleza. Walichukulia kama utumwa ndani ya nchi yao wenyewe. Hata hivyo, uoga wa swala mbugani humfanya kuonewa na kila mnyama porini, na nyati aliyejasiri ndiye ambaye hutangulia kuwa kitoweo cha simba. Umeona bana, umoja ni nguvu. Kama wanyonge wangelijua hilo, wangeungana kukabiliana na mateso waliokuwa wanayapata kutoka viongozi wa chumi ya tumbo. Habari hiyo ikamfikia Solomoni, ikamuumiza sana. Solomoni alikuwa ni mtu mwenye kupenda haki sana. Hakupenda kuona mtu yoyote anaonewa. Jambo hilo likamfanya azidi kupendwa ndani ya jamii yake, hasa katika jiji la Dar na miji mikubwa, na wale wenye kutumia simu zenye kuwawezesha kupata habari mitandaoni. Jambo hilo ndilo lilimtisha sana Rais Kinyunumba. Kukamatwa kwa yule kijana na kupelekwa kusikojulikana ilizidi kuchochea na kuisimika sera ya uhuru na haki kwa wote aliyokuwa nayo Mr. Solomoni. Alichukua simu yake kisha akawa ameandika kupitia ukurasa wake wa mtandao, akaandika kwamba Free Doto Ukucha, serikali ya Kinyunumba bado inakiuka kwa makusudi haki na uhuru wa raia wake. Tunataka haki kwa Doto Ukucha itendeke. Mnateka vijana masikini bila kujali na familia zinazotegemea. Huo ni udhalimu, lazima mlipie. Ujumbe huo ukapata wachangiaji wengi sana. Wengi wao walionyesha kusikitishwa na tukio hilo la kutekwa kijana Doto ambaye kazi yake ilikuwa ni kupaka kucha warembo. Lakini watu wa maoni wachache wakamkejeli Mr. Solomon na kumwambia kwamba yeye ni mzushi na muongo. Wengine wakimwambia kwamba yeye ndiye alikuwa amemteka. Basi kila mtu alikuwa na mawazo yake. Siku mbili zilizofuata Doto alipatikana, lakini jeshi la polisi likiwa liko mbele ya vyombo vya habari likasema kwamba linamshikilia Doto Ukucha kwa kosa la kujihusisha na biashara ya madawa ya kulevya. Luninga zikamuonesha mkuu wa jeshi la polisi mkoa wa Dar es Salaam akiwa na kete za heroini pamoja na bangi ambazo alisema zimekutwa katika nyumba aliyokuwa akiishi Doto Ukucha. Fanya masiara nini? Tuseme sawa, tuweke nukta hapo msikilizaji, tutapata kisa hicho kwa undani zaidi katika sehemu inayofuata. Itakuwa ni sehemu ya 10 na utakuwa ni mwisho wa msimu wa kwanza wa simulizi yetu nzuri na kwenda kwa jina la Wakala wa Siri. Mimi director ni mtunzi ni Robert Heriel. YouTube channel Simulizi Mix, Android application SMX Hub. Hakikisha kwamba unakuwa unaipata simulizi kwa uzuri sana. Huku unakuwa unaipata mpaka mwisho bila kusubiri. Kama unatumia iPhone tucheke kupitia 0677 062 012. Tukutane katika simulizi nyingine ijayo. Mpaka wakati huo, alamsik.